Kwa dhati, sweet baby, kwa uvumilivu wako ulio nao. Mambo vipi mtu wangu?
Poa za kwako.
Uko poa eh?
Niko poa, sijui wewe.
Ah, kwa kweli mimi kukuona wewe nafsi yangu iko burudani, buruburu.
Karibu.
Asante sana. Wewe pumbavu.
Mpaka unywe pombe.
Hiyo ndio kila kitu. Umesikia eh? Kule kwenye kupita pita kwangu kule, si ndo ngakutana na jamaa wale. Firauni watupu wao wamekutana. Watu wananiambia, "Oh, sasa hivi wewe hii sijui Shabani, Ramadhani sijui nakaribia, acha kunywa pombe, nenda msikitini." Wao wameacha lini?
Mume wangu, unatakiwa uache pombe.
Ah.
Mpaka leo umeanza kunywa tangu na tumeoana mpaka leo umepata faida gani?
Wewe kuweza.
Sasa mume wangu, kwani umekwambia kitu kibaya?
Wewe una kizuri. Sikiliza nikwambie.
Acha pombe mume wangu, tuswali, tumrudie Mungu wetu. Siku zenyewe zimeshaisha. Ramadhani inakuja, tufunge mwezi mtukufu tukiwa safi. Pombe inakusaidia nini?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Tena hakuna mtu ambaye baravuli kama wewe.
Mie tena.
Wewe ndio.
Haya, ubaya uzuri wangu nini?
Anza wewe kwanza. Wewe hapo ulipo. Acha kukopa kopa ovyo mikopo, asa sijui wapi sijui black sijui wapi mikopo ko acha. Jisafishe. Nikikuachia hela jioni nije nikute kuku nakuta midagaa. Hela yote unapeleka kwenye vikoba. Anza kutubu wewe.
Hivyo vikoba si ndio tumejenga nyumba hii?
Umejenga na nani?
Sina wewe?
Achana na mimi usinkoroge. Wewe na kule ndio tumoja.
Acha pombe mume wangu, acha pombe. Ramadhani inakuja. We Muislamu.
Na wewe acha vikoba. Ramadhani anakuja.
Haya.
Wewe vipi?
Haya.
Nenda bwana.
Sikiliza bwana. Nini sasa? Nisikilize. Cha kufanya sasa hivi inabidi uchukue begi lako urudi nyumbani, kwa sababu kwanza huu ni mwezi Shabani na Ramadhani ishakaribia. Hatuwezi kuendelea kuishi mimi na wewe. Ushaelewa? Rudi nyumbani, baada ya Ramadhani kuisha nitakupigia simu utarudi.
Mimi siendi kokote.
Kwa nini sasa?
Basi tu. Siku zote tukae wote usubiri Ramadhani ndio uniambie niende nyumbani.
Nisikilize mama.
Hapa haondoki mtu. Siendi kokote.
Nisikilize mama, mimi ni wa kwako. Mimi ni wa kwako na wewe ni wa kwangu.
Ndio nishakwambia siendi kokote.
Cha kufanya hapa, fanya mpango mmoja uondoke sasa hivi. Kila kitu kiko humu, hadi hela nauli iko humu. Ondoka nenda nyumbani. Baada ya hapo nitakupigia simu utarudi.
Oe, wewe. Wewe aende kokote wewe. Anabaki hapo hapo. Dada, nisikilize. Chukua begi lako, rudi ndani. Ukinikuta mimi, ngoja.
Nisikilize bibie. Wewe ni wa kwangu mama.
Tulia, tulia,
Bwana,
Achana naye huyu.
tulia.
nishakwambia mimi siendi kokote.
Wewe si unajifanya unajua kuelimisha watu. Eti Ramadhani inaingia, huu sijui mwezi Shabani, sijui nini. Kumbe ulikuwa umekaa ndani unazini tu, unazini tu. Hilo begi pingiza ndani na kwenda kumchukua shehe, unamuoa hapo. Ufunge Ramadhani vizuri. Unataka wakale kwa mama ntilie? Wote, wewe. Huyo utaka naye tu.
Nisikilize, yule achana naye. Yule ni akili ya pombe, hajui lolote pale, pombe tu ndio inamtawala. Wewe nisikilize mimi. Wewe utarudi baada hapo, mimi sikuwa nakufukuza kule ni nyumbani kwenu. Nisikilize mimi.
Bwana, mimi ndo nishamaliza. Siendi kokote. Hapa mpaka ndoa, mpaka kieleweke. Siendi nyumbani.
Wewe nini? Usiondoke ndani, naenda kuchukua shehe hapo. Pumbavu wewe.